Wasio na elimu wanasema laula yukallimuna Allahu, mbona Allah hasemi na sisi? Kama anasema na huyu Muhammad maneno atuambie sisi, kinashindikana kipi huyo Allah kusema na sisi moja kwa moja? Na sisi ndo viumbe wake. Laula yukallimuna Allahu, kwa nini Allah haongei na sisi moja kwa moja? Au taatina aya, au ukatujia muujiza, ikawa ni ishara ya kutukinaisha kwenye nyoyo zetu mpaka tukafahamu kwamba huyu ni mtume kweli katumwa na anachosema ni haki. Aya haijatujia, ishara yoyote hatuna, na Allah tunaambiwa yupo muweza wa kila kitu, yupo anaweza kila jambo, anakutimizieni mambo yenu, anasikia dua zenu, lakini kashindwa hata kuja kusema na sisi. Aya hii nayo ikasema kadhalika qala alladhina min qablihim. Ile kule 113 imesema kadhalika qala alladhina la ya'lamuna, ndo hawa wanaozungumzwa hapa. Maneno kama walioyasema watu wa kitabu, kama maneno hayo wameyasema watu wasiokuwa na kitabu, wajinga. Lakini hawa wasiokuwa na kitabu nao wajinga hawa washirikina, waqala alladhina la ya'lamuna, na wanasema hawa watu ambao hawana ilmu, laula yukallimuna Allahu, mbona Allah hatusemeshi sisi? Walitegemea labda siku moja afanye mkutano wa hadhara, aje mwenyewe awaambie, nyinyi waja wangu nimekuumbeni na huyu mwenzenu nimemchagua nikamweka juu yenu, kwa hiyo msikilizeni anachokwambieni. Haya, mie naondoka, lakini nisije nikasikia hivi au hivi. Aje aseme nao, walitegemea hivi. Au taatina ayatun, au itujie ishara kutoka kwa Allah, muujiza utakaokinaisha roho zetu, nafsi zetu, nyoyo zetu, tumfahamu huyu mjumbe wake. Kadhalika qala alladhina min qablihim, maneno kama hayo waliyasema wa nyuma yao, walokuja kabla yao. Na mifano hii iko tumeshaipitia mara kadhaa ya maneno ya Wayahudi wana Waisraeli kuwaambia mitume wao.
Karibu Madrasatul Furqan, kisiwa cha elimu.
Hata kwenye sura hii huko nyuma tumepita, waqalu lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan. Mayahudi wamemwambia Musa, hatukuamini ya maneno, tunahisi kama unacheza na akili zetu. Uende huko ukirudi, nimeambiwa, nimeambiwa, nimeamrishwa, nimeamrishwa. Huyo anayekwambia na anayekuamrisha anashindwa na nini kuja kuongea na sisi moja kwa moja? Lan nu'mina laka, hatukuamini hata nara Allaha jahratan, mpaka na sisi tumuone huyo Allah uso kwa macho, aje na sisi aongee na sisi hapa.
Karibu Madrasatul Furqan, kisiwa cha elimu.
Usitufanyie kiini macho, utoke kidogo uzunguke zunguke huko, ukirudi hapa nimeambiwa mfanye hivi mfanye hivi. Hatukuamini. Lan nu'mina laka, hatukuamini hata nara Allaha jahratan, mpaka tumuone Allah jahra, face to face. Kwa hiyo maneno wanayoyasema hawa washirikina, hata hawa watu wa kitabu wataalamu walishayasema kabla yao, si maneno mapya. Kadhalika qala alladhina min qablihim, maneno kama haya walishayasema watu waliopita kabla yao. Mithla qaulihim, wamesema mfano wa kauli yao. Hawa wasasa wajinga wanasema kauli inayofanana na hawa wasomi wastaarabu waliolelewa katika imani ya dini kwa muda mrefu, wakaletewa mitume, wakasoma kitabu. Maneno walioyasema wale ndo yale yale wanayoyasema hawa washirikina. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zimeshabihiana. Kwa hiyo ni elimu ya kutosha kwa mtu ambaye ana moyo ulio salama ya kujua unaweza ukawa uko kwenye dini na halafu ukafanya makosa makubwa ndani ya dini yako, ukawa umepotea au umekosea, lakini mwenyewe ukajiona uko sawa.
Maana wenye kitabu wamesema maneno haya, na hawa wajinga wasio na kitabu wameyasema yale yale. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, kama wanataka ishara au muujiza, mbona ishara tumezibainisha, aya zetu zinafafanua kila kitu. Lakini ufafanuzi huu unakuwa una manufaa kwa watu wenye yakini. Yule aliyeamini jambo na imani yake ikawa iko nzito, yuko imara kwenye alichokiamini na ana uhakika na anachofanya au anachosema. Qad bayyana al-ayati, tumebainisha aya zetu, liqaumi yuqinun, kwa watu wenye yakini. Inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma wewe mtume, yani anaambiwa Mtume Muhammad. Arsalnaka bilhaqi, tumekutuma kwa haki, yani kukufanya wewe uwe ni kiongozi kwa watu sio jambo la mzaha, kwamba kama tulikuwa tunacheza gemu hivi watu wana hiari yao kukukubali au kutokukubali. Tumekutuma kwa haki, na ni wajibu wale ambao tumekutuma kwao wakusikilize na wakuheshimu. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, Allah amesema sijatuma mtume yoyote ila huwa ninakusudia atiiwe kwa idhini yangu. Kile nilichomtuma afikishe, wanaofikishiwa lazima wakiheshimu kwa idhini yangu. Kwa hiyo anaambiwa mtume, mimi ndo nimekutuma. Kwa hiyo wewe concentration yako iwe baina yako na mimi. Mimi ndo nimekutuma na una hakika nimekutuma mimi. Bashiran wa nadhira, kazi yako ni kuwabashiria kheri watakaokubali ulichowafikishia, wabashirie nini watapata. Na pia kazi yako ya pili, nadhira, nimekutuma kama ni muonyaji, toa warning kwa wale watakao kupinga kwamba kuna shari inawafuata baadaye. Kwa hiyo wabashirie wanaokubali na uwaonye wanaokataa ujumbe niliokupa. Wala tusalu an ashabil jahim, na si kazi yako, hutaulizwa wewe kuhusu watu watakaoingia motoni. Hulaumiwi kabisa, kwa nini watu wengi wamekuja motoni na nilikutuma kwao, ilikuwaje hawakufahamu? Sio kazi yako, huulizwi. Hutokuwa hatiani kwa sababu watu wengine hawakukusikiliza, hawakukufuata, hawakukuheshimu, hawakukutii, hutoulizwa. Na mtafsiri ya hizi aya, waqala alladhina la ya'lamun, wanasema wale wasiojua, bimaana waliokuwa hawajaletewa mtume na hawana kitabu. Almuradu bihim jahlatul mushrikina wa hum kuffaru Quraishi, muradi ya watu wasiojua hapa ni wale wajinga wa kishirikina, watu waliokuwa wanaishi kwenye ujahilia. Wa hum kuffaru Quraishi, nao ni makafiri wa Kikureishi. Wanasema hawa washirikina, laula yukallimuna Allahu, mbona Allah haji kuongea na sisi? Yani hal la yukallimuna Allahu mushafahatan au biinzali alwahyi alaina biannaka rasuluhu, kinashindikana kipi kwa Allah kusema na sisi maneno tukabadilishana maneno? Mushafahatan bimaana yeye anasema na sisi kama tuna maswali tunamuuliza anatujibu. Kwa nini haji tukaongea naye live? Sasa tuna maswali mengi, na unasema ana uwezo wa kila kitu, wallahu ala kulli shay'in qadir. Sasa hili kwa nini linashindikana? Kwa nini haji kuongea na sisi tukawa na yetu tukamuuliza na yeye akatujibu? Biinzali alwahyi alaina, aongee na sisi kwa kututeremshia wahi kama anavyokuteremshia wewe. Kwa hiyo kila mmoja kati yetu awe na yeye anashushiwa wahi.
Anakuja Jibrili anamwambia Mola wako anasema hivi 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 hivi, Mola wako anakataza hivi hivi hivi. Bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashara, kila mtu kati yao anataka apewe hiyo hadhi aliyopewa huyo anayeitwa mtume. Bal yuridu kullu mri'in minhum, anataka kila mtu kati yao an yu'ta suhufan munashara, apewe daftari lake, keshaandikiwa mambo, anafungua akasoma. Binadamu mbishi, anabisha mpaka ambayo hastahiki kubisha, lakini anakuwa mbishi. Kwa hiyo na sisi tuletee wahai kama wewe unavyoletewa wahai. Mtu umezaliwa tunakuona hapa bwana, tunawajua wazee wako, tunajua historia yako. Una hadhi gani ya kwamba wewe uwe mteule wa Allah halafu tena sisi sote tukusikilize wewe? Wewe nani? Inashindikanaje kwa Allah mwenyewe kuja kuongea na sisi kama anavyoongea na wewe? Na si atuletee wahai basi, bi annaka rasuluhu, amnongoneze au amwambie kila mmoja kati yetu kwamba wewe ni mjumbe wake, atuambie mwenyewe. La, habari kubwa. Au taatina ayatun, au utujie muujiza utakaokuwa ni ishara itakayokalifisha nyoyo zetu tukaridhika na kukubali wewe kweli mtume wa Mungu. Au takunu burhanan wa hujjatan ala sidqi nubuwatika, ifanyike dalili na ishara itakayothibitisha ukweli wa unabii wako, kwamba wewe kweli ni nabii mteule wa Allah, umetumwa kwetu. Hakuna hivi vitu, tutakuamini vipi kama wewe mtume? Qalu dhalika istikbaran wa inada, walisema washirikina maneno haya kwa kibri tu na kumfanyia inda mtume wa Allah. Kama wewe unasemeshwa, basi Allah hashindwi kutusemesha na sisi pia. Kama wewe umeletewa ishara, Allah hashindwi kila mmoja wetu kumpa ishara akafahamu. Kwa hiyo wewe ni mtu kama sisi, tunakuelewa kama tunavyojielewa wenyewe. Hatukuamini kuwa wewe ni mtume, ndo maana yake. Kadhalika qala alladhina min qablihim, maneno kama haya waliyasema watu waliopita kabla yao. Mithla qaulihim, waliongea kauli kama hizo, wakawaambia mitume wao hatukuamini mpaka na sisi tuongee na Allah. Musa ndo hivyo, wale watu waliowaamini kabisa. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, Musa alichagua kwenye kaumu yake, hakuchukua tu watu wa ovyo ovyo, kachagua wale waliokuwa wazuri zaidi, kidogo wana maarifa, wana dhamana za uongozi kwenye makabila yao. Kachagua watu kama wale 70 limiqatina, awapeleke kwenye miqati huko anakoongea na Allah. Sio watu wapumbavu wapumbavu, watu wa kuwachagua kwa vigezo kadhaa. Na wao ndo wakaenda wakamwambia hatukuamini Musa mpaka na sisi tumuone Allah. Wasomi sembuze tena hawa watu waliokuwa hawana kitabu, hawana mtume, hawaamini hata kufufuliwa. Wamesema maneno kama walioyasema wale. Mithla hadha albatil, batili kama hii walioisema washirikina wasio na elimu wala kitabu. Ashani, batili ilokuwa mbaya kabisa, mfano wa batili mbaya kama hii. Qala almukadhibuna min aslafihim lirusulihim, waliyasema wakadhibishaji waliowakadhibisha mitume wao uko nyuma. Musa kaambiwa hivyo, Isa kaambiwa hivyo, na watu waliokuwa hawana imani vizuri na mambo ya wahi. Isa aliambiwa na watu wake, ya Isa hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas samaa, ewe Isa, Mungu wako anaweza kutuletea chakula kilichokishatayarishwa kutoka mbinguni? Tena kuonyesha kwamba si watu wenye imani nzuri, wanamwambia Mungu wako, hawasemi Mungu wetu.